Mtazamaji wa Nyanga TV, karibu ni kukaribishe katika mwendelezo wa kampeni, mikakati, mipango upande wa wastaarabu wa Ng'ambo Jang'ombe Boys, ambapo leo asubuhi wameweza kufika katika nyumba ya wazee kwa ajili ya kusafisha, na nikwambie mgeni rasmi wa usafi huu ni mheshimiwa mkurugenzi wa manispaa ya mjini, ambapo pia nikwambie kwamba eneo hili sasa hivi pia wanahifadhiwa watoto yatima kufuatia marekebisho au na matengenezo katika maeneo ya kule Mombasa. Kwa hiyo nikwambie tuwe nawe mwanzo hadi mwisho wa shughuli hizi, ambapo Jang'ombe Boys pamoja na waalikwa wao ama wageni wao klabu ya Ruvu Shooting pia nao wapo kuweza kuwasapoti hapa na pale ili kuendeleza kampeni yao hii ya usafi. Kwa hiyo nikwambie kwamba tuendelee kuwa nawe mwanzo hadi mwisho wa harakati hizi.
Snow Music Studio.
Na mtazamaji wa Nyanga TV, kama nilivyokutanguliza hapo awali kwamba tupo katika maeneo ya nyumba za wazee ambapo kampeni na mipango ya Jang'ombe Boys juu ya kuelekea katika msimu mpya, na leo wamefika katika nyumba hizi kwa ajili ya usafi, na pembeni yangu ni moja kati ya wachezaji, lakini huyu ni kwa niaba ya wachezaji, huyu ni team captain, ambapo tutapata kufahamu labda nini hasa ambapo wao kama wachezaji, kama vijana wanajivunia kufika katika maeneo haya. Mambo vipi?
Poa poa.
Tumeona kwamba mmefika katika maeneo haya kwa ajili ya usafi wa mazingira katika nyumba hizi za wazee. Labda kipi hasa ambapo ukiwa kama mchezaji, ukiwa kama kijana unajivunia kufika hapa na kwa ajili ya kufanya usafi katika sehemu kama hizi?
Najivunia sana kama timu ya Jang'ombe Boys kuchaguliwa kufanya usafi katika eneo hili. Ni jambo kubwa sana kwa sababu ni timu nyingi zipo katika ligi kuu, ligi nyingi, lakini tumechaguliwa kama Jang'ombe Boys kuja kufanya usafi katika eneo hili. Ni kitu bora tumeona kwa Jang'ombe Boys kama muonekano kwa ajili ya Jang'ombe Boys.
Labda una kipi cha kuzungumza, wito wako kwa vilabu vingine ambapo pengine hawajihusishi na masuala kama haya ya kusaidia watu kama hawa wazee na kadhalika?
Kama yani kwa wito kama huu ni wito bora na tunajumuisha kwa timu yoyote kama itapata mwaliko kama kuja kufanya usafi, basi tuje tufanye usafi na tudumishe makazi ya wazee wetu hapa.
Asante sana.
Shukrani.
Naam, yule alikuwa ni nahodha ama team captain upande wa Jang'ombe Boys, ambapo akizungumza machache na kikubwa kujivunia kwake ni kwamba ni fursa kubwa sana kuweza kufanya kama hivi, na kikubwa ni kuwasaidia wazee wetu. Basi nikwambie kwamba bado tunaendelea katika maeneo haya, lakini kutokana na mazingira yalivyo, tupo pia na wageni wa Jang'ombe Boys ambapo wanatarajia leo kucheza mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo pia wapo hapa miongoni mwa wachezaji lakini pia viongozi upande wa Ruvu Shooting. Tutapata fursa pia kuzungumza nao, labda wanajihisi nini kuwasapoti wenzi wao ama wenyeji wao.
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kwa Jang'ombe Boys kwa sababu kuanzia leo wamejaribu kujiorganize kwa kuweka wiki ya boys. Lakini nafurahi vile vile kwa mashirikiano ya dhati na urafiki ambao mpo nao karibu pamoja na Ruvu Shooting. Ni jambo ambalo la kuigwa na ni jambo ambalo timu zetu hizi zinatakiwa zijenge urafiki wa kiudugu. Leo hii tuko hapa kwa siku ya Jang'ombe Boys pamoja na Ruvu Shooting, lakini tutarajie na timu nyingine ziwe na ukaribu kama huu katika matukio ya kijamii kushiriki kikamilifu kama hapa ambapo tulipo. Kwa kujibu swala lako, tuko hapa tumeanzia kwa wazee na kwa makusudi kabisa, kwa sababu hizi ni nyumba ambazo zimejengwa kwa ajili ya kuwaenzi wazee wetu. Kwa hiyo Tunahitaji kuimarisha mazingira yawe bora. Tunahitaji kuhakikisha eneo lote hili linakuwa safi. Na hii kuwa karibu na jamii, kuwa karibu na wazee, inapelekea kuhakikisha kwamba tunaweza kutatua matatizo yao kirahisi kabisa. Kwa hiyo uwepo wangu mimi hapa kwanza katika swala zima la kushajiisha swala zima la usafi. Tunapenda kuona kwamba mji wetu unakuwa safi, maeneo yetu yanakuwa safi, na kila mtu anaishi katika mazingira bora yaliyokuwa safi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapaswa sisi wenyewe binafsi, kila mtu mazingira yaliyomzunguka ahakikishe anaimarisha usafi. Kipindi hichi sasa hivi tuko kwenye kipindi cha mvua za vuli. Ni wazi kabisa tunatakiwa tuhakikishe mazingira yetu yanaimarika kuwa safi, lakini vile vile kunapotokea ushirikiano kama huu wa timu mbili zinakaa pamoja kufikiria jambo hili, ni jambo la busara na ni jambo la kuungwa mkono. Mimi hapa leo na nadhani unaona gari za baraza la manispaa, vifaa nimeleta. Lengo na madhumuni, tunapozungumza jamii, lazima sisi tuwe mstari wa mbele, viongozi, taasisi za serikali, wananchi, tuhakikishe kwamba tunaishi katika mazingira bora. Kwa hiyo kama kunapokuwa kuna changamoto yoyote ile ambayo inahitaji usafi, lazima manispaa ndio wenye dhamana ya kuhakikisha kwamba mji unakuwa msafi, tuwe mstari wa mbele. Kwa hiyo tunaomba zaidi mashirikiano ya wananchi, lakini changamoto kubwa kwamba bado kuna baadhi ya watu unaweza kukuta wanatupa taka ovyo. Kwa mfano, kipindi hichi cha mvua zimeshaanza, kuna baadhi ya wananchi wana tabia ya kuchukua taka katika vipolo na kutupa kwenye misingi ya maji ya mvua, ambayo ni tabia sio nzuri. Inapelekea vipolo vile, umekata migomba, umetupa vitanda vibovu. Wazi kwamba hata tujenge mitaro aina gani, kama utakuwa kuna utamaduni wa baadhi ya watu kutupa taka ovyo bila kuzingatia mazingira bora, inapelekea zile taka kwenda kutwama na maji kufloat. Kwa hiyo ni wazi kwamba, na ni wito kuwataka wananchi wote wabadilike kitabia, wale ambao wana taratibu za kutupa taka katika misingi ya maji ya mvua. Tunapaswa kuimarisha usafi wetu, tunapaswa kuimarisha mazingira yetu ili kila moja atimize wajibu wake. Jambo kama leo tukigundua halina bajeti kubwa kulitekeleza, kwa sababu lina mashirikiano kubwa zaidi, ni kujitoa tu kwa wananchi wenyewe. Kama timu hapa tunaona wako watu wengi tu, hii ni kujitoa zaidi, kwa sababu kutakuwa kuna mashirikiano. Tuko hapa tunafanya usafi, manispaa ipo, boys wapo, wageni wetu Ruvu wapo. Hii ni mashirikiano pamoja. Kwa hiyo tutapokuwa tuna mashirikiano ni rahisi kutatua tatizo la kijamii. Kwa hiyo tujitolee, na hakuna bajeti kubwa katika kufanya usafi katika siku nzima hii ya leo.
Naitwa Pili Sadala Musa. Mimi ndio mdhamini wa kituo cha kulelea watoto yatima. Kwa sasa hivi tuko hapa Sebleni, tumejumuisha vituo viwili, cha watoto yatima na kituo cha wazee. Tuko pamoja kwa vile ni idara moja. Natoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya Wizara ya Wanawake na Watoto kupitia idara yetu ya ustawi wa jamii, kupitia na heshima na kwa mkurugenzi wetu, na yeye kafurahika sana kuja ugeni huu leo, kuja kututembelea hapa. Tumepata faraja kwa watoto kuja kutufanyia usafi, na upande mwingine tukajumuisha kwa wazee, maanake ni tuko wote pamoja. Tumepata shukrani kupata ugeni wa leo, timu za mpira na mgeni wetu wa manispaa kuja hapa kufanya usafi, na kushukuruni sana, alhamdulillah. Tunaomba na vikundi vingine viwe mfano kwa jamii kupitia wageni wetu hawa waliokuja leo. Asanteni sana.